Kuna watu wengi wanasahau kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama, haya yote yasingefanyika bila serikali hiyo. Hawa PYTECH wako hapa kwa sababu ya serikali hiyo, lakini wako hapa kwa sababu ya sera nzuri ambazo zimetengenezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali hiyo ambayo ilichaguliwa mwaka 2020 ili kuongoza taifa hili. Sisi tumekuja kufanya kazi ya maendeleo. Tunachokifanya hiki ni faida kubwa kwa wakulima wetu na kuwafanya wawe na mawazo mapana ya kuongeza kipato. Na mimi nikisikia mnasema hapa wakulima ni wazee, vijana nitawashangaeni sana. Mnapaswa sasa kuchukua hatua, na PYTECH wamechukua hatua. Mnapaswa sasa kushirikiana na mashirika haya ya kilimo, hawa wadau wa kilimo, ili kujiwezesha wenyewe kupata kipato chenu kwenye kulima. Hakuna mtu anapata fedha kwa urahisi. Hakuna mtu anapiga hatua kwenye maendeleo kwa urahisi. Hayuko mtu anajiita tajiri kwa kuiba. Hayuko anayeitwa tajiri kama kufanya shughuli ya kujiendeleza yeye na familia yake. Niwaombe vijana, kuanzia sasa, kama una shughuli ya kufanya, omba nafasi, nenda kalime. Mashamba yapo. Kama mzee wako ana shamba, akupe kipande, nenda kalime. PYTECH wapo, lima pareto, lima viazi, mshirikiane katika hayo, utatengeneza kipato chako. Mwanzo mgumu, lakini siku zote hatua zinaanza kwa kujifunza, na ukishachukua hatua, maana yake sasa umefanya maamuzi ya kwenda kwenye maendeleo. Na umri wetu unaturuhusu kwa vijana kufanya shughuli za maendeleo. Hakuna mtu atakayeletea fedha kirahisi.
Mimi naitwa Mchungaji Obedi Mwailenge toka kampuni ya PYTECH Limited. Tumeboresha bei ya kununua pareto. Tulikuta bei ni 1500, baada ya ujio wetu tumefikisha 3500. Tumetoa magodoro 1500. Tumetoa ng'ombe 10 za maziwa. Tunatoa vikaushio. Vikaushio ni kwa ajili ya kwa wakulima. Tunagawa mbegu. Tunatoa elimu kwa wakulima. Lakini kampuni yetu imetoa magodoro ambayo yanagharimu karibu milioni 50. Tumetoa majembe yanayogharimu karibu milioni 10. Tumetoa ng'ombe zinazogharimu milioni 10. Na tumetoa hivyo ni kurudisha shukrani kwa wakulima wanaotuzia pareto, kwa wingi na kwa ubora. Kwa hiyo tunaisapoti serikali yetu kwa kurudishia fadhila kwa wale waliotuuzia ili walime zaidi. Lengo letu ni kwamba tunahamasisha wakulima ili walime zaidi. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunaboresha hizi zawadi zetu, lakini nia yetu ni kukuza zao la pareto.
Dawa muhimu ni mbili. Moja, watusaidie dawa ya kuua wadudu wanaoshambulia zao la pareto. Pili, watusaidie dawa ya ukungu wakati mvua zikizidi, watusaidie dawa hizo ziwepo.
Kubwa na washauri hata wenzangu wale ambao walikuwa wanasusia kulima pareto, na naonyesha kama mfano kwangu, wapitie kwangu mfano kwamba nimepata hii zawadi ya ng'ombe. Nilipopokea ng'ombe, maana yake nitakuwa na nguvu zaidi kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii ili kuliendeleza hili zao la pareto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.